Leo ikiwa ni siku ya pili tangu mpenzi wa Hamisa Mobeto Kevin awepo Tanzania, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunazidi kuviona na kuexperience. Unajua kuna mambo ambayo pengine hatujawahi kuexperience hapa Tanzania. Hatujawahi kuona mtu ambaye anajaliwa kama vile ambavyo Hamisa anajaliwa, ni vitu ambavyo ni vigeni kabisa. Sasa leo hii kuna neno ambalo Hamisa ameongea na moja kwa moja watu wanahisi kwamba pengine Hamisa ni kama anampa dongo Diamond Platnumz, yani ni kama anamtusi Diamond Platnumz. Unajua mara nyingi sana Hamisa sio mtu wa vijembe, lakini kwa kitu ambacho Hamisa ameongea siku ya leo moja kwa moja tukahisi kama pengine anamsema Diamond Platnumz. Unajua kimuonekano watu wengi wanasema jamani, huyu kijana kwa muonekano Diamond Platnumz haingii kabisa, lakini pia kwa namna ambavyo huyu kijana anamjali Hamisa Mobeto, watu wengi imepelekea kuanza kumchukia Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile Diamond Platnumz ilikuwa ni kama anamnyanyasa Hamisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo Hamisa amepitia. Unajua Hamisa kipindi ambacho alipokuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz pale 2017 pale alikuwa anapitia vitu vingi sana, anapitia mateso mengi sana kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, lakini this time ni muda wa Hamisa kuenjoy, na hii imepelekea mashabiki wa Hamisa kuanza kumtukana Diamond Platnumz pia pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Wameanza kurushiwa maneno ya kashfa, maneno makali kabisa, na si mashabiki tu. Leo hii sasa Hamisa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema, mkipata wanaume hakikisheni kwamba wanaume wenu ni warefu na wenye vifua na wenye ndevu. Sasa hapa moja kwa moja msanii Diamond Platnumz ana ndevu, lakini pia ana kifua kizuri tu, lakini kwa upande wa urefu na ufupi hapa ndipo ambapo Hamisa Mobeto ni kama alikuwa anamponda Diamond Platnumz kwamba ni mfupi ukilinganisha na huyu kijana wake mpya Kevin. Kevin anaonekana kabisa ni mwanaume ambaye amekwenda hewani, ni mwanaume mrefu ukimlinganisha na Diamond Platnumz, hapo utajua nani mrefu. Lakini watu wengi wanasema kwamba Hamisa amesema kwamba wanawake watafute wanaume warefu, anamaanisha kabisa kwamba hapa ni kama anamlenga Diamond Platnumz kama mfupi na vitu kama hivyo. Basi unahisi kweli Hamisa ameshaanza maneno haya ya kashfa na nini ili tu Diamond Platnumz pengine ajisikie wivu na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wengi wanahisi labda pengine Diamond Platnumz kwa vitu vyote ambavyo vinaendelea mtandaoni lazima aweze kupata wivu. Na ni kweli kwenye maisha ya kawaida kumuona ex wako amepata mtu mwingine na anaenjoy na huyo mtu wake ni kama yuko vizuri kipesa, ni kweli kabisa lazima wivu uhusike. Sasa watu wengi wanahisi pengine Hamisa anafanya yote haya ili tu kumuumiza Diamond Platnumz na kumfanya aweze kujisikia wivu zaidi. Nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali uta subscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.